Na wakati mwingine kabisa wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Story Page. Ungana nami Dr. Love 21. Bila usahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kujipatia vipindi vizuri vinavyoendelea. Leo nitahitaji ujue jinsi ya kutunza nafaka zisiharibiwe na wadudu wowote wale waharibifu katika nafaka. Nafaka ni yale mazao tunaovuna, yaani tumepanda basi, tumepanda mahindi, tumepanda mtama, tumepanda mpunga. Sasa tunakuja kuvuna kwenye mpunga, tunavuna mchele ambao utakuwa tunauita mchele ukishakobolewa, lakini tutauita mpunga vile vile ukiwa bado una maganda yake. Mtama tutavuna huo mtama, kwenye mahindi tutavuna mahindi, kwenye uwele tutavuna uwele. Kwa hiyo wengi wetu tunalima, hata huko vijijini tunalima sana sana sana. Kwa hiyo unakuta hajui jinsi gani watunze nafaka imalize hata miaka 3, so kama zamani. Kwa hiyo ili uweze kutunza vizuri nafaka yako isije kuharibiwa, kwanza kabisa unatakiwa na vitu vingapi? Uwe na vitu vinne. Ni njia nne tu ya kutunza, na inatakiwa vitu vinne tu, sio hata hazina gharama yoyote ya kutafuta wala kununua, sio gharama kubwa sana. Cha kwanza, unatakiwa uwe na pilipili kichaa. Pilipili kichaa iliyosagwa kabisa ikawa unga. Kama nafaka zako umeziweka kwenye viroba au umeweka kwenye sakafu tu ya nyumba bila kwenye viroba, itakuwa imeharibika sana. Kwa hiyo inatakiwa uweke kwenye viroba. Kama una viroba vitano, unaweka mle, unapakia. Ukishapakia, unachukua pilipili kichaa unasambaza kwenye ghala yako nzima unapotunzia, unasambaza unapotunzia nafaka yako mo kwenye ghala, maana ni tunaita ghala sehemu panapotunziwa nafaka ni ghala. Unasambaza pilipili kichaa hapo, then unaweka, kama umeweka kwenye viroba vizuri, unaweka hapo chini. Kile kiroba unatakiwa ukiweke, yani pilipili kichaa iwe juu ya kiroba, unaweka juu. Au kama unabebanisha, si umeweka gunia, hilo gunia la kwanza, kwa juu unatirizishia pilipili kichaa, unaichuruzishia pale juu ya gunia. Unatakiwa usiweke gunia la pili, unaweka tena la pili, hivyo hivyo unachuruzia. Si unatakiwa weke gunia la tatu, unaweka tena gunia la tatu, hivyo. Halafu nyingine, dawa pili ni bangi mwitu. Bangi mwitu unatakiwa upate bangi mwitu uisage iwe unga unga, yaani unaikausha inakauka, unaisage inakuwa unga unga. Ukishaisaga ikawa unga unga, upo kwenye ghala lako, mwagilia tu vile, usiweke maji wala usichanganye na maji, mwagilia vile vile nilivyokuelekeza. Kama pilipili kichaa unatakiwa umwagilie kwenye ghala lako, afu unaweka.
Au kama ni sehemu ndogo ya kuweka viroba vyako vya nafaka, unatakiwa uweke pale pale sehemu, afu unaweka juu gunia, unaweka. Ukitaka tena kuweka gunia kwa juu yake, pale pale kwenye gunia juu la kwanza unaweka bangi mwitu, unachuzia, maana itakuwa unga unga, kwa hiyo itakuwa inapenya penya, inapenya hapo, wadudu watakuwa hawawezi kuingia. Una uwezo wa kutunza nafaka yako miaka 3 hadi 5 bila kuharibiki, yani bila kubunguliwa na wadudu wowote wale, hasa mahindi, hasa udaku, yani nafaka zozote hubunguliwa. Dawa nyingine ni blue. Blue pia inazuia kwa nafaka kuharibika. Ukifanya hivyo hivyo nilivyokuelekeza kama mwanzo, unaitandaza, unaifungua kwanza kwenye ile package lake, unamwagilizia kwenye ghala lako, unaweka viroba, unaweka viroba, unaweka viroba. Au kama viroba vyako ni vya sio vya kulaza, vya kukalisha tu, umejaza viroba vyako kama vitano, unakalisha, unamwagilizia yani viroba vyote kwa juu na kwa chini, kama hiyo blue, unamwagilizia kwa juu na kwa chini hivyo hivyo. Hata kama ni bangi mwitu, na kama viroba vyako ni vya kukalisha, sio vya kulaza, sio hadi ulaze, unamwagilizia magunia yote vizuri, unanyunyizia, unanyunyizia vizuri. Na dawa mwisho ni majivu. Majivu pia, majivu yanasababisha nafaka wasiharibiwe. Kwa kutumia tu majivu, nafaka haziharibiwi, yani hazibunguliwi wala kuharibika kwa aina yoyote. Cha kufanya, chukua majivu yale malaini kabisa, mwagilizia viroba vya nafaka yako kuanzia chini hadi juu, mwagilizia, unanyunyizia, unanyunyizia, unanyunyizia. Basi hiki kitu fanya kwa wiki mara mbili, kwa wiki mara mbili unafanya, unakuwa unawekea nafaka zako vizuri. Alafu mle kwenye ghala hakikisha unafanya pia usafi, hata kama limebanana. Kwa wiki mara moja unafanya usafi, lakini hili zoezi la dawa natakiwa ufanye kwa wiki mara mbili, kwa wiki mara mbili. Asanteni sana, karibuni katika kipindi kijacho.